Ala.
Hi.
Sara. Bwana Yesu asifiwe.
Seriously?
Kwa salama.
Hadi ingekuwa tu ni uwezo wangu tungechukua tu room hapa. Hadi tungeanzia tu hapa hivi shughuli live.
Exactly. Just have a touch on my buttocks, baby.
Twende, twende.
Uko na kutu aje na uko na mtu mwenye ako huyo msichana ako kwa nyumba ako wapi?
Yeye msina kwa
Mwenye
Wait, wait, wait. Ako na msichana kwa nyumba?
Sijaribu mambo, twendeni kwa nyumba tukaombe na kila kitu ikuwe sawa.
What?
Eh,
Ni miaka mingi.
Mingi. Niko na kutu ile mbaya, baby.
Wala.
Yeah, I'm telling you the truth. Yeah.
Mapenzi.
Baby, na umekula umeshiba.
Your property.
I can't wait to
Babe, thank you so much.
Na mimi nakupenda siku zote.
I love you too, babe.
Siku zombo wewe ni wangu.
Really?
Walai.
Thank you so much.
Yeah, hadi ukiona nimefanyia hii vitu yote hii.
Yeah.
Na nilikuwa nimekungoja sana.
Thank you.
Hapana, hakuna mambo. Hizi ni vitu za familia. Mbona mna record?
Najua ni mtu wako.
Pia mwingine bwana.
Si aliacha bwanake babangu na akamwacha juu ya huyu. Mtu anaacha aje boma yake aende akashikana na nani wavulana wadogo kama hawa.
Sasa ukaona upite na hii.
Hii si ni size yangu.
Hivi uniamini?
What? Nini inaendelea?
Ah,
Joan, unajua wewe ni msichana.
Ah, mbona una overthink? Naweza fanya nini na bwanako?
Anajua.
Naweza fanya nini na bwanako? Wewe si uliacha bwanako. Ah, si uliacha bwanako. Niko hapa kukulindia huyu. Hii ni size yako hii.
Umemkula?
Eh?
Umemkula? Ah, Umemkula.
Huyu ni size yako.
Watu wangu wa nguvu, mambo vipi? Natumai mko fresh tena zaidi. Kwa mwingine tena zaidi wanaita mfalme kama kawaida, kama kawa PA of Entertainment niko hapa ndani ya JKIA, ni International Airport na Joy imepiga, lakini si hoja hoja, hapa tuko kazi, na kama hauja subscribe, make sure umesubscribe kwa Home of Ideas na share this video, comment, like na ufanye nini utapo hapo kwa hiyo screen na mambo yanakuwa fresh tena zaidi. So hapa hivi tumekuja ni kwa sababu ya kazi na niko hapa na Pastor Steven. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko salama?
Niko salama, nashukuru Mungu.
Ehe.
Na kawaida kila wakati tukifika mahali kama hapa lazima mambo ifanyike.
Lazima mambo ifanyike.
Yeah.
Hali si hali.
Hali iko salama, tunashukuru Mungu.
Kwa hii mgomo unaona aje hii ya mafuta fuel, wewe umekuwa effect kama pastor?
Wacha mafuta, unajua pia gari lazima zitembee. So ikue juu ishuke chini, lakini kila kitu Mungu ni yeye ana control, Mungu ni yeye anajua kila kitu. So after being for the prayers for some times I've been praying for the people of God. Na Bwana amekuwa mwaminifu na Bwana anaenda kujidhihirisha.
Ndio.
What I know is that yeyote anaye dwell katika miguu ya Bwana lazima kila wakati atokea akiwa mshindi.
Amen.
So kila battles zinaisha katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Na sasa hapa vile uliniambia tukikuja ukaniambia nitokee hivyo haraka haraka nika fix mambo 1 2 1 2 na hapa huyu mwenye tunaenda ulisema hali iko aje?
Hali yake number one, kuna kitu na ambayo mi napenda mtu ambaye anasikiza kile na ambacho Bwana anasema.
Ndio.
Huyu na ambayo tunakujia hapa, one thing ambayo nilimwambia, kuna vitu ambavyo nilimuelekeza after tumeongea na yeye but because of ile kitu ya kuona ni kama unadanganywa na unaonekana ni kama unaona ni kama watu wengine ni kama wale na ambao umepitia hapo mwanzoni. Okay, akaniambia no pastor, hizo vitu na ambazo umeniambia I will do after nimekuja.
Umekuja.
Basi mimi ni nani? I will not force you, I will not do anything. So nikamngojea, ndio maana nimekwambia tumkujie, ndo pia yeye leo hii lesson ni yake, si yetu.
Oh. Si yetu, ni yake.
Hiyo ni lesson yake. So Mungu amsaidie pia.
Right. Right, wewe umejisikizia mtazamaji ama msikilizaji. So director, nikiangalia pale watu wameanza kuarrive eh? So tuko right on time, si ndio?
Eh.
Na sasa tunaweza ambatana pale ndio tuweze kuona mambo inakuwa namna gani. So see you the other side.
Amen.
So guys, don't know. So guys, sijui kama wamekuja but director ndio naona pale ule mwanadada ako pale amekujiwa na mtu wake nini?
Bwana, naomba ukajionyeshe katika mahala hapa katika jina la Yesu Kristo.
Director, come come with me.
It is my prayer in the mighty name of Jesus that you will be seen in the mighty name of Jesus.
Amekuja na mtu wake nini?
Ukaonekane Bwana, tutembelee, tembelee watu wako.
Oh my God, can you give me a kiss?
Ala, ala.
Hi.
Sara, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko salama?
Niko poa.
Karibu Kenya.
Thank you.
Buda, nakujua sikujui ni aje?
Mfalme. Poa sana.
I know you from somewhere.
Nakujua vizuri. Rada mgani huku?
Poa sana, uko salama?
Kitu sana.
Yes, nimekujia Sara.
Mkuja Sara?
Hii.
Ah, wewe ni bibi wangu.
Oh, haina shida, haina shida.
Hii ni ameleta huku.
Yeye ndiye amekuleta huku. Sara, how is you?
I'm good. I'm good.
How is Dubai?
Thank
Ah.
Hadi maua umepewa bila mimi kujua.
Eh.
Si tunaweza endelea kuongea basi. Tunaweza ongea vitu kidogo, si ndio?
Sawa.
Hii ni yangu. It's for me.
That's for who?
For me.
Mko aje lakini?
Tuko poa na nyinyi?
Mimi niko salama kabisa.
Okay.
Vile ulisema ukujiwe, sisi tuliwacha kazi yote tukasema we are coming specifically for you.
Eh. Uh-huh. Thank you.
Yeah. How is Dubai?
Nimeshukuru. Ah, it is cool.
Is it raining there?
Yeah. Raining sometimes. Yeah, like that.
Okay.
Yeah.
You know.
Kwani mlikuwa mnaongea na huyu?
Yeah, tulikuwa tumeongea. Yeah.
Rada? Juu mimi unamjua, unamjuaje?
Nilikuwa namjua tu kitambo kitambo.
Ah. Kitambo.
Yeah.
Tumejuania mtandao, tumejuana na Pastor Steve kwa sababu ya mambo walikuwa wanakiomba.
Ah. Ah. Ah.
So hata Pastor Steve ni yule pale anawangoja kwa sababu ya mtu watu maombi. Si unakumbuka Pastor Steve?
Pastor Steve alituambia kweli yenyewe hii ni mpango ya Mungu hii.
Mimi nashangaa leo kukupatana kweli, watu patana. Kweli watu mpanga Mungu.
Maajabu haya.
Otherwise
Niko poa. Happy to see you, my love. And I take good care of myself. As you can see, just look. Aha. I really missed you. You know what? Even my clique is misbehaving right now. Yeah, we need to go somewhere. We sit, like we give each other kisses, you know.
Bana na kwanza mimi nakumisi sana wewe.
Yeah. You miss me?
Sana.
Like seriously?
Hadi ingekuwa tu ni uwezo wangu tungechukua tu room hapa. Hadi tungeanzia tu hapa hivi shughuli live.
Exactly. Just have a touch on my buttocks, baby.
Ah.
Oh my God.
Twende twende. Mnanitia aibu. Mnafanya naanza kufeel vibaya. Eh?
I'm happy. I'm happy.
Miaka mbili, miaka mbili ni mingi.
Ni mingi.
Ni miaka mbili. Oh.
Niko na kutu ile mbaya, baby.
2 years.
Wala.
Yeah, I'm telling you the truth.
Okay.
Yeah.
Hey, Pastor Steve.
Yes.
Hapa sasa hata nimeshangaa watu patana, watu kutana.
Pastor. Bwana asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Pastor,
Amen.
Mko salama?
Mimi nashangaa kupata huku.
tuko poa.
Ah, wewe unafanya nini huko?
Mimi nikujie bibi yangu.
Huyu ni bwanako?
Yeah, what's wrong with that? Why are you asking me like that?
Si umesikia yeye amesema wewe ni bibi yake, sasa unafaa kusema tu
Of course, he is my
Yeah.
direct eh.
husband.
Kutoka lini?
Toka kitambo.
Eh.
Kutoka kitambo.
Huyu ni rafiki yangu, mimi ndo nimemwombea wokovu, so namjua. Mmeoana lini? Au sikujua mimi.
Kwani is it a must you know?
Ah.
After tumeomba ndo umepata bibi ama ulipata bibi au kabla hata?
Sio lazima.
Huyu tumekuwa tukicommunicate na yeye kabla hadi aende.
Ehe. Eh.
Yeah, so ndio nilikuwa nimemkujia hadi akikuja si tumeongea naye ndio nikamkujia huko.
Eh. Ah.
Na Pastor nashukuru sana kwa wokovu wako.
Ehe.
Siku hizi mimi niliokoka, mambo mengi ndio sitaki.
Mhm. Kuokoka ni vizuri, but si unajua katika kila jambo mambo mabaya inatokeanga tu. Ujuangi mambo mabaya ikikuwa imepangwa hata kama umeokoka, lakini yanakujanga tu kutokea.
Mabaya ni gani Pastor? Mimi sikuelewi.
Sijasema yako, lakini si unajua yanatokeanga tu.
Ah, kweli kweli.
So
But usituombe mabaya, pastor.
siwezi kuombea mabaya, nimekuwa na wewe nikikuombea mazuri after all the time umefika.
Yeah.
So sisi na sisi tuko hapa tumekuja. Mimi ni nani nikose kukuja ili tukupe surprise yako?
Umefanya vizuri Pastor.
Yeah. So tunashukuru sana. So umeniambia huyu ndio bwanako?
Yeah, huyu ndio bwanangu.
Ah, hadi
Nataka tu nijibu kitu moja. Huyu ndio bwanako?
Huyu ndio bwanangu.
Eh.
Yeah.
Pastor uamini?
Na mimi niko na swali tu, unajua kazi yangu si vile na ambavyo watu wanafikiria. Mtoto bwanako mwingine ako wapi? Kwa bwanako wa kwanza wa before huyu.
Kuna mwingine tena? Pastor unajaribu kumaanisha? Kwa hivyo huyu
Namaanisha na ye,
Pastor, unataka kuharibu ndoa yangu ama
unamjua sana ama
unajua ni yeye anauliza. Si ni sawa sawa?
sawa pole.
Ungeacha angekujibu yeye mwenyewe ama anijibu. Bwana wapi ule mwingine?
mwingine mgani huyo sasa unaongelea?
Unajua my sister,
Umekuja hapa kuniharibia ndoa ama nini, pastor?
unajua my sister, kuna mambo ambayo nilikuelekeza, kuna mambo ambayo nilikuelekeza.
Why don't you just focus on your work?
Tusimame hivi ndio director apate choice, msumbue, geuka tu hivi.
Yeah. Okay.
Mtaniwia radhi ni radhi ama ni radhi.
Kuna mambo ambayo nilikuelekeza ukiwa pale kazini.
Nikakwambia tupange mambo fulani, wewe ukaniona ni kama mimi ni kichaa, ukaniambia mpaka urudi. Sasa si umerudi, si ni sawa sawa? Na nataka tu kujua ule bwana mwingine wa kwanza ako wapi? Juu huyu ni kijana tu na ambaye umeweka hapa.
Pastor, for information, huyu ni bibi yangu, saizi amechoka. Hadi mimi saizi ningekuwa namshughulikia juu mimi nimemiss sana
Hata mi sitaki mambo mengi.
So Sara, nani Peter.
miaka 2 ni mingi. Yes sir.
Unajua mimi nimekuzoea kama vile Peter. Pasi hapa walijuana na Sara, if I'm not wrong, si ndio? Sara uliomba namba ya pastor nikakupatia, si ndio?
Yeah.
Ukaanza kwa mkate mkaanza kuomba, si ni sawa sawa? Ukasema unakuja, tumekukujia ndio hii.
Sure.
Sasa pastor vile anauliza ako na sababu zake za kuuliza hivyo. Ama wewe utasema aje? What will you say?
Mi naweza kuambia pastor, for now just give us a chance please. Usikuja hapa kuharibu ndoa yetu. Naona.
Pastor, usikuje kunichomea saizi.
We need time.
Hii ni kitu
Unajua?
Saa hii hata nikisimama hapa pastor, niko na joto.
nimemiss miaka 2.
Juu hata clit already imeanza kumisbehave.
Miaka 2.
Kwa nini unataka kuharibu ndoa yangu surely?
Unajua time ya kuenda kufanya kile na ambayo mnataka kufanya ni mingi.
Hmm? Babe, si tuende tu nini tutafute hata ka room surely.
Pastor, Pastor.
Peter, Peter si unikizi.
Huyu pastor amekuja kutuharibia.
Peter, mimi ndo nilikuombea, si ni sawa sawa?
No, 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 no.
Ni kweli pastor.
Na
Focus on your work.
Pastor, pastor
We tuombee tu
hiyo kiburi na ambayo sasa
bado sio kiburi
nini ndoa yangu.
mnajifanya mnataka kuniletea.
pastor. Mimi nakuheshimu kama pastor. Uliniombea ukanisaidia, ulifanya vizuri pastor. Juu ni vitu mingi sana zilichange. Nakushukuru kwa hiyo. Lakini for now hiyo mambo ingine ya kanisa hiyo
Ah no,
Ni
tutaongelea huko.
pastor, babe,
sawa. Huyu alikuwa
Lakini hapa
babe nasikia vibaya.
sasa nikuulize wa
Hebu tuende tutafute hata ka room surely. No, no, pastor,
Pastor,
mbele yangu Peter,
focus on your work.
pastor, pastor,
mbele yangu.
I missed him, you know.
tuonane.
Sasa nikuulize, haya ni sawa, nauliza hii ya mwisho.
2 good years.
Si ulimwambia kama uko na msichana anatoshana kama yeye?
Msichana, you come here to prank him or what? Because I don't understand.
Lakini pastor hapo hata akuwe na msichana mkubwa, ukiangalia saizi president wa France ako na bibi ako na 85 years, yeye ako na 45 years.
Hmm?
Age ni number.
Age is just a
So hata akuwe na
So
number.
mtoto mkubwa kuniliko,
point, swali ni moja, uko na mtoto na bwana ama una?
This is my husband.
saizi mimi ndio sheriff. Nimeshukuru sana kwa kuja kwako hapa, lakini sasa mimi ningekuomba juu saizi mimi nimemiss baby wangu sana.
Haina shida Peter.
Na najua ako na kutu hadi mimi nimemiss sana, so nilikuwa naomba kama ingekuwa vizuri tungeandamana wewe kwa nyumba, tuende tu fanya maombi, mambo ingine baadaye.
Sasa wewe Peter unasema huyu ako na kutu, wewe uko na kutu?
Sasa hayo madogo
Hebu kuja simsimame hivi. Vile kuja simame hapa.
Sasa wewe si unijibu. Wewe je, uko na kutu hiyo yenye huyu ako nayo?
Basi simame hapa tafadhali.
niko na kutu sana.
Haina shida. Uko na kutu aje na uko na mtu mwenye ako huyo msichana ako kwa nyumba ako wapi?
Hiyo msina kwa nyumba.
Wait, wait, wait.
Mwenye ako sijaribu mambo, twendeni kwa nyumba tukaombe na kila kitu ikuwe sawa.
Ako na msichana kwa nyumba? What?
Si ni sawa sawa?
Pastor, tuende tu tuombee.
Answer that question.
We, si umesema una msichana?
Si umesikia pastor ako na mambo zake mingi mingi.
Umesema una msichana?
Huyu pastor amekuja kuharibu ndoa.
Ni sawa sawa basi.
Si unajua kawaida ya mapasta? Pengine pia alikuwa isa yako.
Ni sawa.
Okay.
Oh my God.
Hilo tena umeanza hivi. Peter.
Peter tena tumefikana hapo, si ndio?
Anyway, so niwasukumie kitu au mko na gari yenu ama mko na gari yenu?
Gari hapana.
Sawa, nitawapeleka na yangu ndio turahisishe hii maneno ndio tuweze kwa mapasi.
Sasa enda tuombe.
Hapa sasa sisi hatutaki kuharibu ndoa ya mtu by the way.
Mi siko niharibu kitu yoyote, lakini wacha kila ukweli ijiweke wazi.
Ukweli. So you guys, sisi wacha tupende kwa nyumba. Nasikia hapa kuna watu wanataka kupunguza joto. Wacha tuwapatie humble time, sijui wataenda kuingia kwa ice. I don't know. So sisi wacha tuende, tuambatane tuone wataingia wapi na kila kitu inakuwa fresh tena zaidi. So tupatane hapa side nyingine ndio mambo tuone vile kama yataenda vile yanaenda ama yataenda yakuje na yatuchanganye. So tupatane huko. So guys, baada ya kupanda hizi stairs na mambo imechemuka, we Philo, ngoja nimezaa Philo. Peter nakuuliza swali. Mambo pastor amekuuliza kwa gari kila kitu umenyamazia, si ndio? Sara. Naona tu unafanya fanya hivi, sijui what you are doing, I don't know what you are doing. And anyway, tuingie.
Karibuni, karibuni.
Hata sisi tunataka kuona hiyo surprise imeshinda kwa gari ati yo maybe you know.
Karibuni, karibuni sana.
Anyway, how do you feel?
I'm feeling good. Yeah.
You feeling good?
Yeah.
No problem.
Karibuni sana. Majia. Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibuni sana. Pastor.
Hizi viatu zingine ni za nani huku?
Pastor. Karibu, nimewambia karibu pastor. Tena maswali.
We hapa tunakaribishwa ile ya haraka haraka pastor ama
Wewe hata kama kutu kweli imekupeleka aje, kwani viatu za wanawake ukiona tu unapita.
Oh, by the way. Ni kweli.
Karibu, karibu, karibu.
We.
Babe, hebu funga macho kwanza, alafu angalia nyuma.
Yes.
Niko na surprise yako.
Si mimi surprise yake bwana.
Hebu songe basi hapa kunaenda aje?
Hebu Hebu kama uangalie nyuma baby.
Wewe director, sisi tunataka kujua ni surprise gani?
Come to baby. Okay, surprise.
Wow! What a surprise! Oh my God! Oh my love, I really missed you. Wow.
Karibu, karibu. Nikwambia baby.
Pastor.
Nikwambia kuna makubwa huko.
Hapa tu ni ma surprise.
I can see.
We.
Oh my God.
Hiyo ni juu yako.
Thank you so much.
Ndio ujue nakupenda. Na nimekuwa nikikungojea time yote.
Leo ni leo, leo ni leo.
Walai.
I'm happy.
Eh? Today's today hapa hapa naona ni ma
My man.
Siku zote.
surprise tu.
Wow.
Siku zote, siku zote, siku zote ni wangu.
Thank you, thank you.
Hapa ni wapi?
Thank you.
Karibuni sana Pastor. Karibu kiti.
Asante kwa surprise pia si tuko.
Wewe.
Naona ni soda ama ni nini?
Pastor, hii ni wine.
Oh, mnataka kusherehekea?
Yeah.
So niona mi kazi yangu ni kuwashikanisha.
Oh my God.
Yeah.
This is my house.
Yeah.
Wow.
Simama iko tu hivyo.
Because I love you.
Mapenzi.
Baby, na umekula umeshiba.
You are property.
I can't wait to
Hii ni hatari. Eh?
Karibu.
Thank you.
Eh?
Babe. Si unakumbuka mimi nakupenda walai.
This is a true love. I can prove it today.
Yeah, mimi nakupenda na mimi nitaishi kukupenda na mimi nakupenda siku zote.
Thank you so much. I love you too, babe.
Siku zote wewe ni wangu.
Really?
Walai.
Thank you so much.
Yeah, hadi ukiona nimefanyia hii vitu yote hii, ni juu nakupenda walai.
Yeah.
Na nilikuwa nimekungoja sana. Na hii siku nilikuwa nimengojea sana.
Thank you, thank you.
Walai, nakupenda.
Siku ni leo sasa.
Eh.
Sawa.
Eh? Ma surprise baada ya zingine.
Nasi eish, kwani sisi hamtupei hata sisi tuonje?
Hata sisi yetu tuonje kweli.
Pastor, karibu, feel free.
Ushaanza nguo unavua?
Pastor, niko nyumbani.
Nakwambia mwili imechangamka.
Mwili umechangamka.
Hey, just imagine 2 good years when I'm just alone, you know.
Eh. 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 Leo umejipa umeona
I really missed you, baby.
Sana sana.
Kweli pastor.
Mimi tu baby.
Hmm?
Yeah.
Surprises ziko duniani.
Ni mingi.
Pastor,
Eh?
We.
karibuni, feel free.
Ehe. Sasa wenyewe mnaenda.
Wacha nionyeshe bibi wangu kwa ile nyumba inakaa hadi ajue bedroom vile iko.
Buda sasa kweli.
Si.
Sasa sisi tukae free mna si
Sasa
Ni kind free tu, si unajua nyumba ni yake na ameenda siku
mtulie tu kwanza.
Eh,
mingi. So lazima kwanza tuangalie stadium vile iko.
niangalie rooms ziko aje.
Eh?
Ah,
Mwangalie stadium vile iko.
stadium vile iko. Okay.
yeah, leo ni leo.
Yeah, Pastor unaelewa ni mtu mzima. Karibuni. Mfalme, go free.
Sasa si ungetulia tu niwaonyeshe pia mimi surprise zenye nimewaletea.
Wacha sisi tuingie ndani kidogo.
Si pia mimi lazima tukikuja kwa nini kwa kitu kama hii tukue na
Pastor,
Wait,
kitu.
pastor,
wait.
By the way.
You mean hata wewe uko na surprise yetu?
pastor, pastor, hii ni mambo gani?
Si ni vizuri kwa mapenzi kia tukikuja
Pastor, pastor, polepole utaangusha kanisa.
pitani hivi, eh? Tukikuja kwa vitu kama hizi lazima tukue tumejibebea pia ka kitu yetu ya kupeana.
Ya kunini.
Si unaona?
Okay.
Sasa tukikuwaletea ka kitu kama hiyo sasa mnakataa nini sasa?
Si ungenipa dakika kidogo.
Haya, so ona tutulie pale hivyo alafu sasa mimi ndawaruhusu ndo niwaombee kwanza alafu sasa nikimaliza
Pita, by the way, si mngeturuhusu
Pastor,
Akina niko na
mtuombee.
sikatai, pastor, sikatai
joto.
ona Peter,
Sawa, joto
maombi yako, sikatai.
nataka nikuombee mimi nitoke, nyinyi mbaki sasa
itapunguzwa.
Yeah, sikatai maombi.
kwa ground ikuwa sawa.
Pastor, pastor, sikatai maombi yako. Utatuombea nadi tutafunga ndoa. Lakini for now tupe tu kama ni 5 minutes tunakuja.
Na sasa nawaacha hii siku yote. Si mkae tu pale mimi nipeane surprise yangu by the way. Ni
Surprise gani pastor? Vitu gani hizo unatuambia pastor?
Siwe kuja tu, kuja tu.
Sio nini
Pastor,
si mkae pale kweli.
surprise sioni.
pastor, pole pole utaangusha kanisa pastor.
Sara, si uliniita kweli.
Haya, kaa pale
Wacha
Eh,
basi.
Pastor, nakwambia utaangusha kanisa.
tukusaidie sisi, wacha
Pita hapo ile rafiki yangu.
Nakuheshimu.
Kaa pale basi.
Wewe ni pastor na mimi nakuheshimu.
kuja tu kae hapa.
Ni sawa, si mkae tu pale
Yeah.
na hii joto yote tena
basi niwapee surprise yenu.
Mimi nakuheshimu babe.
Sawa, joto itapunguzwa.
Babe, usisikie.
Your money here.
Twende kwanza
Oh.
Sikiza bro, bro, sikiza come tu.
tunakuja babe. Mfalme.
Tu sisi tupatie wakati sisi basi tuombe nyinyi sisi tuende.
Na tumtunze. Hivyo tu.
Sasa hatutakaa hapa tukingoja sijui mnaenda kufanya nini. Kaka come tu. Kwa heshima yako basi bro.
Unajua huyu ni bibi wangu.
Kwa heshima yako kuja tu come. Najua ni mbaya lakini come tu, come Sara come. Pita, kuja come.
Pastor.
Enda tu kae alafu sasa mambo ingine iendelee.
Kuja tukaa hapa.
surprise.
Si wamesema ni surprise baada ya surprise.
Thank you.
Pastor, karibu.
Asante. Mfalme,
Unaweza kaa hapa.
Sasa
huyu naye amesema joto inamsumbua.
Yeah.
Eh?
Kwanza unaona nikikaa hivi nasikia vibaya.
Nasikia vibaya.
Hiyo click imeanza kumisbehave. You know, I missed you, sweetheart.
Sana wala.
Yeah. My love.
Siku zombo.
Wow.
Siku zote ni wewe. Utabaki kwa wewe.
Thank you.
Yeah.
Kweli.
Hii ni hatari.
Haya, surprise.
Surprise.
Hey mom.
Joan.
Ukoaje mama? Hata huwezi ni hug mom. Ni hug. Aki nimekumiss mom. Ni nini? Kwani huwezi nisalimia?
Ulijua aje ninakaa? Ulijua aje?
Si kwani ni vibaya mom kujua kama unakuja?
Na umetoka kwa bedroom yangu.
Si ulikuwa kwa balcony.
Ulikuwa unafanya nini kwa bedroom yangu?
Eh, kwani siwezi kaa kwa nyumba yetu mom?
What's going on?
Chill, chill, chill.
No.
Ala.
Let me know.
Alikuwa anajua unakaa.
Na alikuwa anafanya nini kwa bedroom yangu?
Yeye alikuwa anakungojea.
Kuningojea kwa bedroom?
Yeah, babe, sikia, sikia,
Like serious, Joan?
Mom, kwani ni vibaya?
listen, sikia.
Hata huwezi nisalimia, hata huwezi jua venye niko.
Alikuwa anakungojea. Yeah, huyu
Pastor aliuliza msichana na ukasema
Si unajua mimi najua ni mtu.
Hata huwezi nisalimia mom. Kwani kukua kwetu ni vibaya?
Si unajua ni mtu Kitu kama hiyo.
Oh my God. Kwa bedroom.
Si nilikuwa kwa balcony mami. Nilikuwa kwa balcony. Hata huwezi nisalimia. Mbona una overthink?
Hebu salimia.
Mbona una overthink? Lakini nimekumiss mama. Kwaje?
You too.
Nakupenda mama.
I'm good.
You are good?
Yeah.
Yeah, usi overthink mami. Ni nini umeshtuka?
Si unajua ni mtu wako?
Yeah.
So umefikiria nini?
Ametoka kwa bedroom.
Yeye alikuwa anajua na kama.
Mbona ukaa kwa sitting room?
Alikuwa ameboeka huko. Si ulikuwa umeboeka?
Eh, but hata siko kwa bedroom, nilikuwa kwa balcony juu nilikuwa nafua. Nilikuwa naanika manguo.
Kwani hiyo room ingine haina balcony?
Ah ah, hiyo balcony ndio iko na balcony.
Pastor, pastor.
Ah, mimi nakuuliza tu.
Usijali, mimi nijiintroduce pia mimi ama uko sawa?
Bega nini inaendelea pia huku? Mko wengi.
Tuko wengi. Mimi naitwa Mfalme. Nimeitwa sasa mimi nikuje kuweka memories.
Oh.
Ni keep memories na ule ni Pastor Steve ako pale.
Aha.
Yeah, so ndio maana tumefika hapa.
Oh, so mlikuwa mna record?
Yeah.
Oh, tulikuwa tunafanya tunataka kusurprise mami. Juu amekaa sana hatujamuona.
Juu amekaa eh?
Joan.
Yes, ma'am.
Ulikuwa unajua na kam?
Yeah.
Na hey, hey. Mbona umevaa dress fupi fupi hivyo?
Kwani dress iko na shida gani? Dress yangu iko na shida gani?
Kwani huamini mtu wako? Si dress yake iko sawa tu. Si yeye ndio mpenda hivyo.
Unajua nafaa kuheshimu.
Simwambie dress we. Simwambie dress ni ya kufurahisha bwanako.
Pastor, pastor kuja pole pole. Pastor utaangusha kanisa.
Na
Vile unaendelea pastor.
Kwani huyu ni pastor? Pastor mgani anaongea hivyo?
Nikuulize.
Huyu ni pastor wangu.
Na mbona anaongea hivyo?
Unajua nilikuuliza tukua kule airport, nikakuuliza kama uko na msichana ukaniambia hakuna. Nikakuuliza wewe na wewe msichana mwenye umeweka kwa nyumba ni wa kufanya nini hapo kwa nyumba? Sasa ni bibi ama ni nani kwako?
Wewe acha kutuharibia boma.
Wewe Joan, wacha nikuulize.
Wewe unaharibu boma kwa nini?
Dress, I can't imagine. Kufurahisha bwana wangu.
Nani amesema? Huyu si ni amesema?
Hebu Hebu just
Si hata evidence.
Babe, sikia, babe, sikia.
No.
Sasa naweza fanya nini na bwanako? Naweza fanya nini na bwanako mama?
No, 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 no. Hebu amka.
Yaani, bado
Just amka.
Ah, naweza fanya nini na bwanako? Wewe mbona unaharibu boma?
Si useme ukweli.
Kwani huyu ni pastor wa aina gani?
Pastor, pastor ni mambo gani umekuja kufanya pastor?
Ana Peter.
Pastor, mbona uniharibie ndoa?
Peter.
Hapana, huyu si pastor.
Pastor, uko na nia gani pastor?
Peter, mimi nikikuombea sikuwa na
Kuna kitu inaendelea between you and
Nini inaendelea?
kuombea ukuje kufanya vitu kama hizo.
Hakuna kitu inaendelea hapa.
Hakuna kitu inaendelea hapa.
Namheshimu kama mtu
Naweza fanya nini na bwanako?
Kwa hivyo uniamini?
What? Nini inaendelea?
Ah, ah,
Joan, unajua wewe ni msichana.
Ah, mbona una overthink?
Anajua, anajua.
Naweza fanya nini na bwanako? Naweza fanya nini na bwanako? Wewe si uliacha bwanako? Ah, ah, si uliacha bwanako. Niko hapa kukulindia huyu.
What?
Eh, niko hapa kukulindia.
Kunilindia nani?
Ah, ah, si uliacha wako. Hii ni size yako hii.
Umemkula.
Eh?
Umemkula. Ah, umemkula.
Huyu ni size yako.
Ngoja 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 niwasongeshee.
Wewe pia wewe acha kurekodi hizo vitu.
Acha niwasongeshee ndo muone.
Mbona mna record? Mna rekodi za nini?
Si hapa tunakuwa tunaweka memories.
Hapana. Hakuna mambo. Hizi ni vitu za familia. Mbona mna record?
Najua ni mtu wako.
Eh?
Babe, sikia. Hebu kaa chini kwanza, hebu tulia.
Tulikuwa unachungia mwingine bwana.
Si aliacha bwanake babangu na akamwacha juu ya huyu.
Ulikuwa unamchungia.
Mtu anaacha aje boma yake Aende akashikana na nani, wavulana wadogo kama hawa.
Sasa ukaona upite na hii.
Hii si ni size yangu. Yes, arudi kwa bwanake.
Simama hapa tuone kama mnatoshana.